Bwana, mambo vipi mtazamaji wa Kishamba TV? Karibu kwenye exclusive interview. Tuko hapa kwa ajili ya kuweza kuijadili dabi ya Kariakoo, kuanzia kule sakata lilikotoka mpaka hapa lilipofika, lakini pia mwelekeo wa dabi ya Kariakoo. Niko na chuma cha Mjerumani Ibrahim Ambo, yeye ataweza kufunguka vitu vingi sana. Nilivyokuambia tunaanzia pale tulipoishia, hapa tulipofika na kule tunakuelekea tarehe 25, sio kwamba tunakutania. Mimi naitwa Morris, kama nilivyokuambia, nyuma ya kamera niko na director Moji. Hii ni Kishamba TV. Subscribe, endelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii, huko kote tunatumia jina moja hilo hilo la Kishamba Media. Bwana, tuko vizuri?
Yeah, nashukuru Mungu sana, niko vizuri. Yeah, niko vizuri.
Enjoy.
Kama unavyoenjoy wewe.
Kwani wewe uenjoy?
Ndio maana nikasema kama unavyoenjoy wewe na mimi na enjoy wewe. Niko sawa.
Naona bwana, baada ya kupostiwa picha, mama alikuwa na kikao cha watu wa Simba na Yanga, viongozi wale, niliona andiko lako, lakini pia nikaona posti yako ulionyeshwa kama umependezwa hivi na kile kilichofanyika.
Nadhani watu wote makini kwenye hiki ambacho kimetokea siku ya Ijumaa na hadi kupata tarehe nyingine ya dabi, watu makini, wachambuzi makini, sio wachambuzi senior, wachambuzi makini wa mpira.
Kwa nini senior?
Hili jambo baada ya kupatikana kwa tarehe nyingine, wachambuzi wa mpira makini, sio masinia, hii imekuwa ni faraja kwa sababu mpira umekombolewa kwa maarifa makubwa sana na sio kwa bahati mbaya. Na niseme tu kwamba tukio la Machi 8 hadi tumekuja kupata tarehe 25 Juni, kuisha kwake Juni, kuisha kwake siku ya Ijumaa iliyopita, ni kwamba rasmi wa Tanzania wamefahamu machawa ni wakina nani, wachambuzi ambao wanachambua kwa experience na wachambuzi makini ni wakina nani. Kwa hiyo itoshe kusema hili sakata hili kwa hisani ya Young Africans limekuja kudisplay ni watu wakina nani ambao wako sahihi kuusemea mpira. Sawa, kuusemea mpira katika mustakabali wa kuufanya mpira wetu kuwa bora zaidi. Sisemi kwamba kuna mahali pamependelewa, ila tulikuwa tupo katika mchakato wa kusafisha uhuni kwenye mpira wetu ambao ulikuwa umegubikwa ndani ya msimu huu. Kulikuwa na uhuni mwingi, na ndio maana wale ambao leo hii wameumbuliwa ni sawa na mtu ambaye puani kuna maji hawezi kuongea, unazunguka zunguka tu, unakwenda kona hii, unatokea kona hii, kwa sababu tayari ushajivua nguo kwamba wewe ni mtu wa hovyo. Unaelewa ninachosema? Mtanisamee kidogo katika haya ninayoyasema, lakini nipo kwa ajili ya kuupambania mpira. Malengo au mawazo yangu ni kuona kwamba tunapata watu sahihi katika kuusemea mpira wetu. Laiti kama hili jambo lisingefikia hatua hii ambako tulikuwa tunakwenda ni kubaya sana. Lakini hata Young Africans ambao wameyaleta haya yote, kwanza walichelewa katika mchafukoge ambao ulikuwa unaendelea kwenye ligi yetu msimu huu, na yale yote ambayo yalikuwa yamedhamiriwa kufanyika ndani ya msimu huu. Kama Young Africans ingegundua mapema kwamba kuna mambo mengi ya kihuni yanafanyika leo hii, kwanza ligi ingeisha mapema, lakini pia hawa watu ambao wametema bungo, bodi ya ligi na TFF huko, wangeshatema siku nyingi. Lakini Young Africans kwa huruma zao, dakika za jioni sana Maanake hili sakata tungelijua mapema hili kwamba kuna mambo mengi sana ambayo yanafanyika mengi. Mechi ya Simba na Namungo, Simba ingepata wakati mgumu. Mechi ya Simba na Mashujaa, ile mechi ingekuwa ngumu kwa Simba. Mechi ya Singida Black Stars KMC ilikuwa iko ngumu, ukijumlisha na ile ambayo imefunga na Yanga Africans, mechi ngapi? Mechi 4. Maanake mpaka dakika hii kama Young Africans ingeshituka mapema, leo Simba ingekuwa ishaangusha michezo hata 4 au 5 leo hii.
Kuna hao wachambuzi hao ambao unaita vijana hao, sio wakongwe, sio malejendari. Wanasema kuna baadhi yao wanasema kwamba tulipofikia hapa kwenye hii kesi mpira umefeli kwa sababu hichi kitu kimeenda kuamuliwa na mtu ambaye yuko nje na mamlaka za mpira.
Mimi niseme kitu kimoja. Serikali ni mdau namba 1 wa mpira. Na wauliza swali au masinia, ikatokea janga limetokea, wenye mamlaka kusitisha ligi ni TFF au serikali? Ilitokea COVID hapa 19, TFF aliahirisha mechi au serikali ikasema tu stop duniani kote, si ndio? Haimaanishi kwamba serikali uwepo wake hata kama inatokea mambo ya kihuni. Na ndio maana ukiangalia hakuna mahali popote ambapo serikali imesema mechi ichezwe tarehe 25. Hakuna. Waziri Palamagamba Kabudi aliita pande zote tatu, TFF, Simba pamoja na Yanga. Benjamin Mkapa alipotoka alitoka na kauli kwamba tumekubaliana jambo fulani. Mheshimiwa Rais Samia alipokutana na viongozi hawa kwenye maandiko ambayo ameandika, amesema nimekubaliana na hawa hapa na mechi itapigwa tarehe fulani. Ogopa sana mtu ambaye anachambua mpira kwa experience, ni dalili za kufeli. Yaani ukiona mtu anachambua mpira kwa experience ni dalili za kufeli. Utasikia kama mimi miaka ile, kama mimi nilivyofanya miaka ile. Ni mambo ya kihuni. Mpira au uchambuzi ni taaluma, au mpira general ni taaluma ambayo unapaswa kujifunza kila siku. Ndio maana Waswahili wakaenda mbali wakasema elimu ni bahari, haina mwisho. Unaelewa vizuri? Kwa hawa ambao umewasema wewe ni changamoto ya uchambuzi wa experience, wa mazoea, kwamba ilifika mahali wajua Yanga baada ya kufyatua huu mtego utakwenda kurekebisha mambo mengi sana mbeleni. Nchi ilifika mahali mtu fulani akizungumza kwenye mpira mnaamini hata ni uongo, eti kwa sababu ni senior. Hakuna mambo kama hayo. Leo nchi ilipokuwa imefikia, unakuja kuona mtu ana nyaraka za siri za TFF ambazo hazitakiwi kuvuja popote. Utasema ni utafiti wa mwandishi, sawa, lakini kwenye uandishi kuna ethics zetu. Kama tuwafundisha tu darasani kidogo, mtu anakwenda kuzimwaga zile siri za TFF. Maana yake nini? TFF nako kulikuwa kuna shida. Lazima ifike mahali wafanyakazi wa TFF, wafanyakazi wa bodi ya ligi wajue maadili yao ni yapi ya kiofisi. Sio kila jambo la kulitoa tu. Mfano, bodi ya ligi na TFF walipoitwa wao kwanza, baadhi yao ndo wakawa kwanza kuvujisha story. Simba, waambieni wanachama wenu, hii mechi kama itapangiwa tarehe yoyote hamtoshiriki, leteni pressure.
Taarifa ilitoka ndani ya uongozi wa mpira.
She, nisikilize. Linapotokea jambo lolote ni kinyume na utaratibu na sheria ambayo huenda likaleta changamoto kwenye nchi, serikali haiwezi kukaa kimya, si ndio? Si tunahusi AFCON hapa, anayejenga viwanja nani? Mchambuzi. TFF ndo anajenga viwanja, si serikali? Sasa kwa hiyo itokee uhuni unafanyika na kuangalia tu, haiwezekani.
Haiwezekani.
Uone kama ni red alert hiyo kwa mamlaka za soka duniani huko.
Hakuna kitu kama hicho. Hakuna kitu kama hicho. Yako mambo ambayo ukiyafanya au serikali ikifanya, yani ingekuwa imetoka rais ikasema dabi siku fulani, hapo mapema mapema kufuli, au mtu kaenda masuala ya michezo kayapeleka kwenye mahakama za kawaida, ashe mmefeli. Sikiliza, hao wote wanaozungumza hayo wanatafuta uchochoro wa kujifichia tu, waonekana wao wapo duniani wanaongea, lakini kiuhalisia washafeli.
Bwana, kuna mambo mawili. Jambo la kwanza, kuna mambo mawili.
Wewe swali lolote hapa.
Jambo la kwanza, ratiba imebadilishwa. Ngoma inapigwa tarehe 25.
Sawa.
Kwenye ile barua sijaona sababu ni nini.
Kwa mtu yoyote wa mpira nchini Tanzania na tukio la Machi 8, si ndio? Hadi kufikia siku ya Alhamisi ambapo Yanga walizungumza, kwa akili za kawaida wewe tegemea kuna mechi. Kama mwenyeji kasema achezi mpaka taarifa ambazo bodi ya ligi na kamati yake iliahidi kuzileta haijaleta. Mbona issue ndogo sana, mbona sababu ziko nyingi? Sababu ya kwanza, timu mwenyeji ilisema haipeleki timu mpaka ipate majawabu. Mechi ya tarehe 8 ilihairishwa kwa sababu zipi? Mechi ya tarehe 8 ilihairishwa kwa mujibu wa sheria ile ambayo iko kwenye makaratasi, lakini sababu unaweza ukanipa zipi?
Zinachakatwa.
Mpaka lini? Kwa hiyo chakato mpaka mwakani. Nipe hizo sababu za kuahirisha ile mechi, nipe. Wakati unahoji mechi hii kwa nini imesogezwa mbele bila sababu, naomba sababu na wewe. Mechi ya tarehe 8 iliahirishwa kwa mujibu wa kanuni, sawa. Sababu ilikuwa ni nini? Timu ikizuiliwa kufanya mazoezi hairuhusiwi kuja kucheza mechi. Nipe hiyo kanuni kama inasema hivyo.
Lakini kuna kanuni inasema TFF ina uwezo ama bodi ya ligi ina uwezo wa kuvunja mchezo husika
Ndio bila sababu ya msingi.
kutokana kama kutakuwa na viashiria vyovyote.
Nisikilize. Bodi ya ligi haifanyi kazi peke yake ndani kwake. Tunaposema bodi ya ligi ni vilabu. Vilabu vipewe taarifa. Uwezo ukasema kwa sababu sisi ni bodi tumeamua tuvunje hii mechi kutokana na mambo fulani. Yapi? Lete mpira uchezwe na familia yako. Unanipata vizuri? Leo ukiangalia hoja hizi tunarudi pale pale. TFF inasimamia mashindano ya CRDB Federation, lakini bado hakuna uwazi kwenye vilabu. Bingwa anapata nini? Sawa, accommodation zikoje? Unaponiambia bei za maandalizi sawa, zikoje? Fafanua. Ufafanui. Haya inakuwaje? Watu tuache mambo yasiyokuwa ya msingi. Unasema mechi imesogezwa mbele bila sababu za msingi. Kweli kabisa mwandishi. Mwandishi unasema mechi imesogezwa mbele bila sababu za msingi, ufai kuwa mwandishi. Ufai kuwa mchambuzi. Wewe ni mtu wa hovyo kabisa. Kwa sababu timu mwenyeji, hatuulizane hapa. Viingilio vimetangazwa na nani? Yanga inakwenda kucheza na Simba. Yanga si ndio mwenyeji? Si ndio? Umesikia Yanga Africans imetangaza viingilio. Kwa madai ya Yanga Africans kutaka usahihi wa taarifa ya uchunguzi ni kosa. Kama ni kosa, kwa nini Simba nao walitoka hadharani na kuanza kuwasupport Yanga na kuanza kuwatuhumu bodi ya ligi? Tunataka taarifa ya uchunguzi.
Mwisho wa siku kaka, mpira lazima uchezwe. Man City anakumbana na kesi yake yenye mashtaka zaidi ya 100 huko bado, lakini soka linapigwa.
Sasa inategemea. Kwani Man City kwa ni kesi hii kama ya kwetu? Ilikuwa ni kesi nyingine. Kwani Yanga Africans hajawahi kucheza huku inadaiwa?
Lakini sinahusisha uchunguzi.
Sikiliza, Young Africans haijawahi kucheza mechi zake na ikafungiwa wachezaji kusajili.
Umewahi?
Sasa kuna matukio yakitokea hayaathiri moja kwa moja mechi kuchezwa, si ndio? Mazembe walifungiwa, hawajacheza michuano ya ligi ya mabingwa Afrika. Sasa mbona mnaleta sababu ambazo hazina mashiko? Inategemeana na tukio. Wewe umesema mechi hii unaiahirisha kwa mujibu wa kanuni. Mosi, uchunguzi mwingine ndio kutoka vyanzo vingine na utakuja na taarifa. Ukajificha kwenye uchochoro wa rushwa, si TAKUKURU kimekwenda kimerudi. Lete majibu. Huna. Kuna mambo mengine, sikiliza Morris. Kuna mambo mengine nikiyasema hapa kishamba hapa leo hii nitachafua hali ya hewa.
Ndio uchafu hali ya hewa.
Hapana, naheshimu vitu vya watu.
Gani? Watu gani ambao wamekuambia uheshimu vitu vyetu?
Nisikilize.
Wewe ni moja kati ya wachambuzi wa hovyo ambayo unapokea maelekezo.
Nisikilize. Nikasema hivi, kwenye taaluma yetu kuna miiko yetu. Sawa? Unaweza ukamlinda sosi. Si ndio? Na kwenye uongozi kuna miiko ya uongozi. Sio kila taarifa utaitoa tu hadharani. Haujanywa usembe, utasema tu ovyo ovyo. Ndio maana nikasema zipo baadhi ya siri za TFF. Wanaanzaje kuzijua watu, na hawa watu wanaozijua wanakwenda kuziweka hadharani? Maana yake ni kukosekana kwa maadili. Sasa kwa sababu mimi Chuma cha Mjerumani ni mtu wa maadili.
Wewe leo sio chuma cha Mjerumani, unaninyima hizo taarifa za nani za chini.
Nisikilize. Maana halisi ya Chuma cha Mjerumani mosi kuwa na msimamo na kuzungumza hoja, fakti ambayo haipingiki. Mimi ni mtu wa maadili. Itakapofika wakati nitaliweka hadharani, wala hakuna shida. Unaelewa vizuri? Kwa nini ni mtu wa maadili?
Na mzee wako Steven Mguto, kwa sababu ni mtu wa maadili, ameamua kubwaga manyanga mwenyewe kwa kauli yake, anasema sio kwa shinikizo la Yanga.
Ukizungumza waliojiuzuru, hekima na busara ilipaswa kufanyika tarehe 8 saa 7 mchana, wale kubwaga manyanga, kwa sababu ya kuahirisha dabi haina mashiko. Kwa hapo wamechelewa kwa sababu ya mambo mengi ambayo yako ndani. Kuna mambo ya bodi ya ligi, kuna mambo kwenye kamati ya waamuzi, kuna mambo mpaka kwenye TFF. Yako hivi chungu mzima. Lakini hawa watu walichelewa, na ndio maana nasema Young Africans ingewahi mapema tena katika kitu ambacho mechi ilipigwa Juni 15. Juni 15 ungekwenda kuyajua mengi ambayo kwenye mpira huu ungesema aisee, mimi ni mwandishi lakini si deserve kuwa mwandishi kwa sababu sijafanya uchunguzi yakinifu. Lakini kwa yale yaliyopo, ndio maana Yanga Alhamisi wakatoka wakapeleka invoice. Si nyesi mnatudai, tunaomba risiti. Sisi tunawadai, wekeni hela, invoice hiyo hapo. Lakini masikini ya Mungu, watu wakasema Yanga imepeleka barua. Yanga haikupeleka barua TFF. Yanga ilipeleka invoice. Kama nadaiwa mimi, nipe risiti. Yanga waliwakamata TFF na bodi ya ligi pabaya sana. Mimi si unanidai, umekata hela zangu, naomba hizo pesa, serikali imepata kodi yake. Maana yake sasa hivi TRA wanaingia hapa. Sasa hivi TAKUKURU wanaingia. Wale watu kujiuzulu sio kwa bahati mbaya, maji alifika hapa. Gusa unase. Yaani ungeyajua mengi. Na ndio maana Yanga wakawa na jeuri, atokee mwanaume yoyote akate alama zetu. Ile kauli alichokisema Ally Kamwe kitaishi miaka 100. Alichokisema, ndio maana wakatoka machawa pembeni. Hii nchi ni ajabu sana. Akitoka mtu anazungumza fact katika kujenga mpira, wanaona eti amekosea maadili taasisi. Sio kweli. Wakaanza kuleta uvumi, Ally Kamwe afungiwe, Ally Kamwe afungiwe. Hapana, alichokizungumza ni clear. Anafungiwaje? Yaani wewe kiongozi ufanye mambo ya kitoto, watu wakisema ni kosa. Haiwezekani. Unaona vizuri? Kwa ile hotuba yake ya Ally Kamwe, kama sio kosa ilikuwa Alhamisi sijui ile Jumatano, si kama sitokosea. Ile itaishi milele. Na bodi ya ligi wangejichanganya. Na nilisema maisha ya Tanzania kwenye mpira ni Simba na Yanga. Sasa why tumefika mpaka hatua hii? Ni kwa sababu tulikosa watu sahihi wanaoweza kusimamia sheria na kanuni na kufanya maamuzi kwa mujibu wa sheria na kanuni. Kuchekeana kulikuwa kwingi. Mambo yanayojadiliwa kati ya TFF na bodi ya ligi aidha inahusu Simba na inahusu Yanga, ishakwenda kule. Haiwezekani. Ndio maana kikao Ijumaa na mimi nilisema hawa kwa sababu wametoa taarifa hii, kesho kikao wanaitwa Dodoma. Unanipata vizuri? Sasa kwa maamuzi haya Juni 25, endapo Simba, si ndio, kama itafanya maamuzi ya kutopeleka timu, si ndio, ya kutopeleka timu, nadhani walioko madarakani wanaweza wakawa na namna kuangalia kanuni zinasemaje. Sisemi kuwapoka Simba appoint, ila wao wataangalia kwa mujibu wa kanuni, kanuni zinasemaje. Je, ni kupokwa alama au kuzungumza kwa hekima na busara tena? Licha kuwa siamini kama litakwenda kutokea, na hii ni kutokana na uwepo wa Murtaza Mangungu, mwenyekiti Mwadilifu sana. Mangungu mwadilifu sana. Sijui kama Simba atakuja kupata mwenyekiti kama yule.
Mtu wa maana, mtu chuma.
Sana. Sijui kama Simba watakuja kupata mwenyekiti mwadilifu kama Murtaza Mangungu.
Lakini watu wanahoji mwenyekiti mbona hajaenda na CEO wake, ajaenda na upande wa pili kule kwa mwekezaji, wakati Yanga hapa alienda GSM, Tine alienda pamoja na makamu wa rais ambaye anawakilisha huku wanachama, huku upande wa pili mwenyekiti mbona hajaenda na hao watu?
Sasa inategemea kama alikataa. Mo alisema aendi kwenye fainali Zanzibar, alienda. Viongozi wengine si walikwenda? Unapomzungumzia, hebu tuzungumze ukweli. Unapomzungumzia mwenyekiti wa Simba ni Murtaza Mangungu. Yeye ndo final say kwa mujibu wa katiba ya Simba. Ila kwa sababu watu washaleta uchale. Sawa? Ukizungumzia rais wa Yanga ni Engineer Hersi Said. Makamu wa rais wa Yanga, sawa, ni nani? Arafati. Kwa Arafati kama engineer hayupo, Arafati Haji yeye ndo final say. Hata kama ulimuona GSM pale. Kwa GSM ndo na maamuzi Yanga Afrika kwa mujibu wa katiba ya Yanga.
Mmoja kati ya watu ambao wanaiunda hiyo Yanga.
Tunazungumza mujibu wa katiba ya Yanga. GSM kwenye katiba ya Yanga imeandikwa.
Si mwekezaji.
Sikiliza, kwani Yanga washafanya mchakato wa mabadiliko kwamba rasmi GSM anatambulika kama mwekezaji ndani ya Yanga Africans kwa mujibu wa utaratibu wa mabadiliko kwenye klabu. Unaposema Mo mbona hakwenda kama mwekezaji, mchakato Simba umeisha. Waziri asilimia
Sio amesema kila siku anazo hiyo 49.
anazo kivipi? Watangaze shehe, huu ndio muda. Uwezo ukanungunika bila utaratibu.
Kaka mtu kaweka B 85.
Nisikilize, Mohamed Dewji Mo bilionea, yeye ni mdhamini Simba pamoja na ufadhili ndani yake. Ukiniambia mwekezaji ni mwekezaji kwa njia ya udhamini, lakini sio mwekezaji kwa maana kwamba sasa kuna shareholder ambazo zinajulikana kiserikali. Kwa mwenyekiti Murtaza Mangungu, nisikilizeni, tuache hizi njaa. Mangungu amekwenda kuiwakilisha Simba kama mwenyekiti wa kuchaguliwa na wanachama na mashabiki wa Simba. Simba mumkumbatie huyo Mangungu, anakwenda kuwafikisha nchi ya ahadi.
GSM yeye alienda kama nani? GSM yeye alienda kama nani kama sio mwekezaji ndani ya Young Africans?
Mo naye hakukatazwa. Hata kama GSM aliamua kwenda kama mmoja kati ya wadhamini kwenye uwekezaji wa Yanga Afrika, maanake bado mchakato wa mabadiliko ya Yanga Africans bado, si ndio? Hawajaleta majina nani ambaye anataka kuja kuwekeza kwa mujibu wa utaratibu wa uwekezaji.
Huoni kama kwenye kile kikao Murtaza Mangungu alizidiwa hoja
Azidiwe hoja kivyo kati ni mwenyekiti. Anazidiwa vipi hoja?
na watu
Sikiliza, watu waheshimu vyeo kwa mujibu wa katiba zao. Unaelewa vizuri? Watu waheshimu. Sawa? Yule ni mwenyekiti wa klabu ya Simba aliyechaguliwa na wanachama hawa hawa. Simba mumkumbatie Mangungu. Simba mumkumbatie Mangungu. Huyu Mangungu ni mtu wa maana mno. Mangungu sijui kama Simba ndio yupata mwenyekiti kama huyu.
kati kona kona?
Sijui.
Ni mtu ambaye anataka mpira uchezwe.
Mheshimiwa Mangungu ni mtu wa maana sana. Simba wamkumbatie huyu Mangungu. Na silisemi ili kwa ushabiki, hapana. Najaribu kulisema ni kwa mujibu wa kanuni, kwa mujibu wa katiba ya Simba. Simba msiichezee, hii ni dhahabu. Murtaza Mangungu alindwe. Sitegemee kuona watu wahuni kwanza kumsema Murtaza Mangungu.
Kama walivyomlinda timu ilivyoenda finali.
Yes. Huyu Mangungu amepambana na klabu ya Simba katika vipindi vyote. Wamkumbatie huyu Mangungu. Hii ni mali, mali. Mangungu, mali. Wacha kanini? Mangungu hii ni mali. Haiwezekani. Mimi siwezi kumshushia heshima Murtaza Mangungu. Yaani kwa sababu ya mtu fulani mwende kumwona Mangungu hana maana. Mlimchagua wa nini?
Bwana mtoa taarifa kwa umma ni kama ameibiwa laptop hivi. Mpaka sasa hivi kimya kimya, watu hawakubaliani na hichi kitu kilichotokea. Za ndani huko zikoje? Maana wewe ni mtu chuma kabisa wewe. Unaweza ukazipata. Mtoa taarifa kwa umma ndani ya klabu ya Simba kama kaibiwa laptop hivi bwana. Mpaka sasa hivi kimya kimya.
Unajua kuna mihemko ya kutoa taarifa kwa umma na kuna professionalism ya kutoa taarifa kwa umma. Nadhani kwa hiki kinachoendelea, Simba wanatimiza majukumu ya timu mgeni kwenye mechi ya Juni 25.
No.
Ila yale ambayo yalikuwa yanazungumzwa mwanzo ilikuwa ni mihemko tu ya kukosa maadili. Na sitaki kuamini kama Mangungu alilipitisha lile. Ndio narudi hapa hapa, Mangungu ni mwadilifu. Hata kama Simba imekubali kucheza mechi Aiola kishingo upande, lakini ni wajibu wa kwenda kutimiza majukumu ya 31 kanuni, timu ije uwanjani.
Okay.
Unanipata vizuri? Kwa ninachokiona mimi ni kwamba Simba wanatimiza majukumu yao, licha ya kuwa kuelekea uchaguzi ndani ya Simba msimu huu kuna mengi ambayo yanazungumzwa, lakini mimi nawaambia tena wana Simba, Mangungu mitano tena.
Kutofanya bwana.
Wamchague Mangungu.
Waone kama wanasaliti.
Amewasaiti vipi sasa?
Watu wamesema wachie.
Nisikilize nani Morris. Huwezi ukamwataki Mangungu kwenye kipindi chake. Sawa? Wakati unajua kuona ndani ya Simba kuna matawi mengi. Sawa? Wale inabidi wapate mtu mmoja, Mangungu kauli yake moja mpaka kwa mabosi ambao wanakuja kuweka hela ili mambo yanyoke. Wewe unafikiri Yanga wanafanikiwa vipi? Yale usikie Engineer Hersi anaongea, hapa mjumbe kama mtendaji mwingine ana nguvu naye anakuja kuongea, ano wanafuata utaratibu. Viongozi wa Yanga wanastahili pongezi kubwa sana.
Sasa viongozi
Yaani kuna muda unaona Engineer Rais anaongea, kauli ya ofisi hiyo mazima. Arafat anaongea kama vice president, ofisi imeongea. Au kuna muda hata wakampa majukumu, aliongea. Au leo ambaye sikiliza, Arafat wewe kama mjumbe wa kamati tendaji ya Yanga ongea, sisi tunakupa baraka, ongea. Lakini leo tuulizane hapa Simba Sports Club kwenye mechi zao za kimataifa, mimi mpaka nishangaza nikasema hivi, mbona kama kibarua cha Maalim Ahmed Ally kimevamiwa?
sio mnasema mmemwachia peke yake timu, walikuwa wanamsaidia.
Nisikia amemwachia nani?
Mlikuwa mnasema timu wakati timu inapitia kwenye mazingira magumu, mlikuwa mnasema timu hii bwana ameachiwa Ahmed Ally.
Mimi umenisikia mimi? Umenisikia mimi nasema? Sikiliza. Mimi umenisikia nasema hicho kitu. Usijifananishe nao watu wako unaofanya nao interview. Mbona kunishushia heshima? Mimi sio senior. Unaelewa vizuri? Dalali anaongea. Azimu anaongea, mzee wangu. Ahmed Ally anaongea kama afisa habari, ni sahihi. Watu wengi wanaongea habari za taasisi, haiwezekani. Kwenye taasisi, kwenye sakata la Yanga ili hapa. Umesikia naye anaongea? Maana yake nini? Anapewa nyaraka, nenda kaseme. Yanga ndio mfano wa kuigwa kwenye utendaji na uwajibikaji kwenye kila ngazi. Hapa napaswa kusema nani? Unaelewa vizuri? Yanga wakati wanafika fainali ya kombe la shirikisho, ulimsikia Msola kaja akaongea mshindo, Msola, Dokta Mwakalibela naye kaenda Jangwani na mimi naita press naongea leo. Ulisikia? Lakini angalia kwa Simba kufika fainali. Huyu atoka na taarifa yake, nimeongea na mama anatupa ndege. Yaani Ahmed Ally ana taarifa ndege kupewa Simba huku tayari shatoka. Kuna wakati akawa mzonga mzonga ndugu yangu Murtaza Mangungu, ikabidi atulie tu kwanza kimya. Leo kama kuchukua majukumu yake kama mwenyekiti. Hivyo nataka kuniambia barua ikitoka sehemu yoyote inakwenda klabu ya Simba inamtambua nani pale? Sasa mnalalamika nini? Maana hata kama wito, ukisema wito wa vilabu Ikulu, barua inakwenda Yanga, barua inakwenda Simba. Unafikiri inawalenga nani? Inamlenga injinia kama yupo injinia Arafati, si ndio? Inamlenga Mangungu, si ndio? Kama yuko Mangungu inamlenga nani mwingine? Makamu mwenyekiti nani huyo? Mbona balaa hilo? Kwa Mangungu anaenda kubeba mwenyewe mzigo wa Mnyamwezi, kaenda kubeba mwenye Ikulu Mangungu Murtaza. Na naamini hawezi kushindwa. Mangungu, ninakusii, we ni mzee wangu, simamia haki, kuwa mkweli kama ulivyo kwa hivi sasa. Simba naona unakwenda kuipeleka mbali sana Murtaza Mangungu sana. Asikubabaishe mtu yoyote wa Simba.
Asikubabaishe mwanachama si shabiki. Maana wanachama Simba naona hamna. Kuna mwanachama kule?
Wapo wa kutosha.
Wanachama au mashabiki wale? Mchakato wa wanachama unaojua Simba Sports Club.
Wanachama wapo na kadi wanazo.
Kadi za Simba za wanachama
Za wanachama. Kuna kadi namba 1 anayo Murtaza Mangungu.
zile za zamani.
Si kadi za wanachama wa
Maana kadi za Yanga digital nimesikia.
Haijalishi wewe ni mwanachama. Yaani haijalishi wewe ni kadi yako ya zamani au mpya.
Simba mlinde Mangungu. Amini ninachokwambia. Mtakuja kunikumbuka baadaye. Wana Simba mtakuja kunikumbuka baadaye.
Bwana, tunaelekea kwenye dabi ya Kariakoo tarehe 25 bwana. Chuma cha Mjerumani.
Ewa ewa.
Kuna za ndani ulizozipata? Kuna wagonjwa wanaumwa? Kuna wachezaji bwana wako taabani? Kuna timu haijakamilika? Kuna mtu sasa hivi ni kama kafungiwa kwenye friji anatetemeka? Ama kuna watu wanautaka kama walivyokuwa wanautaka?
Dabi ni mechi ambayo inaweza ikamwamsha yule ambaye hamkumtegemea. Ndio maana kunahitajika umakini mkubwa sana. Leo Simba imekubali kuwa mteja wa kuaminika na kurejesha marejesho kwa wakati baada ya kufungwa mechi 4 mtawalia kwenye mechi za dabi. Hii ni mechi ambayo Simba ina kila sababu ya kuwa na umakini mkubwa sana. Kwa sababu moja kati ya shida ya Simba aliyokuwa nayo ni kushikilia bomba dakika zote na ubora wa wachezaji kwenye maeneo tofauti tofauti. Unaelewa ninachosema? Kwa hiyo wanaweza kukupa kitu ndani ya muda fulani, lakini uwanja ukiinama shida Simba. Huo ni ukweli. Kutoka mchezoni ni swala la muda mfupi kwa Simba. Kwa nini maana yake? Wana kila sababu ya kuweza kujiboresha zaidi katika maeneo yote. Kumbuka Yanga wana utajiri katika eneo zima la kiungo kwa asilimia kubwa. Attack midfielders wa Yanga ni hatari mno. Hatari sana. Kwa hiyo labda pengine itokee hawana siku nzuri kazini. Inaweza ikatokea. Mfano, kuna siku Simba iliifunga Young Africans ambao ni bora kuliko Simba 2-1 kama unaikumbuka. Ile mechi ya yuko Fiston Kalala Mayele ambaye nchi mpaka dakika tumekosa striker kama yule. Hakuna striker kama yule. Amfikii Mayele. Clement Mzize amfikii Mayele. Huo ni ukweli, nitausema popote pale. Mayele habari nyingine. Achana nao mabouncer hawa. Ateba amfikii Mayele. Tena ni tusi kubwa sana. Ni kosa kubwa. Yaani Mukwala kumfasha na Mayele wewe umechanganyikiwa. Milembe asubuhi. Mayele umfasha na Ateba kweli? Mukwala, yani Mukwala huyu etu anaenda kwenye kupiki na Mayele. Ah, sio sawa jamani. Sio sawa. Mashindano ambayo Mayele amecheza Confederation alikuwa top scorer. Si ndio? Na akafanya makubwa, maamuzi magumu. Si ndio? Ligi ya mabingwa barani Afrika. Nitajia kuna striker yupi ambaye akatoka ligi ya Bongo akafanya jambo la maana Afrika? Ligi ya Bongo hapa NBC au ligi ya Bongo General. Ligi ya mabingwa barani Afrika amecheza NBC. Kaenda kakiwasha ka Fiston Kalala Mayele. Manake Meddie Kagere mwenyewe amfikia kwenye ubora wake bado. Kwa unakuja kuona Fiston Kalala Mayele ni striker la hatari kweli kweli. Eneo ambayo utegemee kafanya maamuzi magumu. Kwa sababu nitakupa mifano midogo tu. Hii Simba imefeli robo finali 5. Sio kwa bahati mbaya, ni kukosa watu kama kina Fiston Kalala Mayele.
Ndio maana wanamhitaji Msimbazi msimu ujao.
Nani?
Fiston Kalala Mayele.
Yaani Simba imehitaji Fiston Kalala Mayele. Mafuriko nchi nzima.
Na za ndani hizo ninakupa hizo tayari wapo kwenye mawasiliano yale ya nani ya mwanzo mwanzo.
Nisikilize Morris.
Deal done kaka.
Nisikilize Morris. Ogopa sana machawa.
Chafu nini?
Yaani wewe Simba mchukue Mayele?
Kwani hawawezi?
Hawezi, hawezi.
Wamemleta hapa Benchika, kocha wa boli.
Nisikilize
Analipwa bei kubwa.
Morris. Fiston Kalala Mayele ndoto yake sio kucheza Simba. Mimi ndo nakupa za uhakika. Yaani Mayele aje acheze Simba.
Inawezekana
Simba hajawahi kuwa na striker kama Mayele, afu ana She Mayele hawezi kucheza Simba.
hawajawahi kuwa na striker kama Mayele, ndio wanataka kuwa naye sasa.
She nisikilize. Mayele mahali alipofika Amevutiwa, yani timu nyingi kubwa zenye uwekezaji mkubwa zimevutiwa na yeye, sio Simba.
Kwani Simba sio timu ya uwekezaji mkubwa?
Haiwezi kumlipa Mayele mshahara anaolipa Mayele pale. Wewe kama Miquissone mwenyewe mpaka mkataba ambao wale wameamua kusamehe. Kwani Miquissone alikuja kwa mkopo? Si alo akaamua kusamehe, bwana wewe nenda bwana. Huna jipya chini ya jua, nenda kapoteze muda huko. Simba sio kwa mtoka kwa mkopo yule. Wakaambia sikilizeni 45 huku tugawane hii hela. Ni 45 na sisi 45. Si mpaka Ahli ikabidi wamwache. Yaani Simba mchukue Fiston Kalala Mayele, Simba hii.
Ile Fiston Mayele nyuma yake hapa Faisal Salum.
Nisikilize wewe Morris. Morris, nisikilize.
Faisal Salum, Fiston Mayele.
Nisikilize. Huyo Feitoto mwenyewe ni kwa Mbinde.
Kaka.
Fiston Kalala Mayele level aliyofikia sio ya kuja kucheza Simba, ni anguko kwenye mpira wa Afrika.
Anguko.
Hawezi.
Kwani sio mpira wetu tunaambiwa sisi tuna pesa ni
Level aliyofikia Mayele, sikiliza, Faisal wa kawaida sana. Level aliyofikia Mayele kucheza Ahli, Piramidi wale wenye uwekezaji wa sio mchezo, Mamelodi na kwenda nje huko na Esperance.
kaka, unamzungumzia Faisal best ever attacking midfield kwenye hii nchi, afu unasema wa kawaida?
Nisikilize. Faisal ni mchezaji mzuri, sikatai. Lakini Faisal ili awe mzuri, awe na timu bora. Sawa? Faisal awe na timu bora, atengenezewe kaeneo kadogo ka kucheza. Lakini sio mtegemee Faisal ndo abebe mzigo kabisa ligi ya mabingwa Afrika, abebe watu. Uongo. Mimi ndo nimesema. Yule Faisal leo unamwona Mbwana Samatta? Mbwana Samatta Mazembe ile ya moto. Walimwekea kaeneo kadogo, baba wewe kazi yako ni kutupia mpira nyavuni tu. Kwa nini sasa natolea mfano wa Samatta? Samatta alikuwa akitoka Mazembe, ukimleta national team huku matusi. Mnakumbuka? Oh, hajitumi, oh mzembe, anacheza na nani? Anacheza na nani? Simuona kama Ujinchale au alivyo. Yule au alivyo mambo yake yale yale. Yule apate timu yenye quality nzuri zaidi. Kwa sababu cha kwanza ana shabaha ya kufunga sana. Yaani wewe cheza kuwa huru tu. Sisi tunakufanyia kazi, mtaenjoy. Ndio kama Faisal. Na ndio maana Nasri Nabi alituprove. Alichokifanya wakati Faisal amezoea kumuona akicheza dimba la chini, akajua Faisal ana makosa kwenye kunyang'anya mipira. Muda wote hatari kwetu. Kamsogeza juu. Kacheze namba 10. Majukumu kusidi na kufanyia. Umeona balaa alilofanya? Faisal ambaye alicheza namba 10 typical Azam msimu uliopita. Unaona balaa alilofanya? Mpe majukumu ya kukaba. Yule bidi acheze awe free. Sasa Simba inabidi watafute watu. Kama kweli wanataka Faisal, watafute watu kweli.
Si wapo kuna akina Mpanzu pale. Wapo akina Mpanzu pale.
She, nisikilize wewe nani wewe Morris bana. Inabidi Simba watafute watu. Kwa sababu inabidi watafute namba 8 mwingine. Maana Ngoma ashazeeka. Ngoma. Yaani Ngoma ukitaka ujue kafeli mpitie kweli. Faulo nyingi, speed ishakuwa ndogo, lakini bado kinachomlinda Fabrice Ngoma ni klasi yake aliyokuwa nayo. Klasi yake aliyokuwa nayo. Lakini lazima Simba waingie sokoni kumpata mbadala wa Ngoma wa kutoka nje, kumpata mbadala wa Yusuf Kagoma kutoka nje.
Kwani hawapo ndani?
Ndani umempata nani? Maketano kanyang'anya Yanga Afrika, nani unamchukua bwana? Singida Black Stars. Labda kama watabahatika, lakini kiuhalisia, kwani unahisi kwa nini Kagoma akikutana na zile mishe za 1v1 na makosa mengi? Ni quality na class. Ni mchezaji mzuri, lakini kuamua timu icheze anavyotaka, yani timu ilindwe anavyotaka yeye ni changamoto. Na ndio kuna muda unataka mbona Musa kama sijamuelewa, ule mpira mpaka unamfikia kama mpita kwa nani? Hawa viungo wa kabadi je, wanatimiza majukumu yao? Kwa sababu sio kila mpira ambao utakaotoka ambao utoka udaka tu, hapana. Kuna mingine umepigwa kwenye mshono imo.
Ndio narudi pale pale. Mayele mfano. Leo natoa tangazo la taifa chuma cha Mjerumani. Kuna chawa mmoja kutoka Ghana.
Chawa tena.
Kutoka Ghana.
Sio mwandishi.
Nisikilize. Huyu jamaa ligi ya kwao imemshinda. Namuona na kihelele tu na ligi yetu. Unaelewa vizuri? Leo anatoa taarifa za uongo.
Imemshinda au haina mvuto? Imemshinda au haina mvuto?
Max Nzengeli Mpia mkataba wake kabla ya Yanga Africans hajacheza fainali ya kombe la Muungano asha saini.
Umeona bwana taarifa.
Na mimi wakala wake nilikuwa niko naye, nimesafiri naye mpaka Gombani Pemba. Nisikilize. Unabisha nini?
Toka lini ukaongea Kilingala kaka?
Nisikilize. Anaongea Kiingereza, Kilingala, anaongea na Kiswahili kwa mbali. Vizuri kabisa. Kwa sababu lugha ya dunia si Kiingereza.
Unatambulika na TFF
Kutambulika na TFF kufanyaje?
kama wewe ni mmoja wa mawakala?
Mimi sio wakala, lakini dili ya Max Nzengeli Mpia naijua 100%.
Okay.
Wewe Medeama amekushinda. Sija Asante Kotoko mpaka amefeli. Haiwezekani. Alafu ameshajua Watanzania watu wa kupenda vitu vya ovyo. Sikiliza. Kama ametumwa kuja kufanya mambo ya ovyo kwenye mpira wetu, atuachie mpira wetu. Nitawahoji waandishi wenzangu, je, mnafuatilia ligi ya Afrika Kusini?
Ni mapenzi kaka.
Mapenzi yapi? Uchawa kabisa, hamna kitu, chawa kabisa. Azungumze vitu vya kiuandishi. Kibao unazungumza kitu ambacho wenzako wanakijua zaidi kuliko wewe. Yaani mimi nakaa Tanzania nisikijue kitu nakijua kutoka huko, haiwezekani. Ndio ukweli. Max Nzengeli Mpia ni mali ya Young Africans. Unabisha msimu ujao yupo hapa. Mimi ndio nakupa taarifa hizo. Nilikutana na bosi zake wote na nimesafiri nao ndege hii mpaka Pemba Gombani, nimekaa nao na kila kitu.
Zilitokea hapa taarifa za Aziz Ki kusaini mkataba wa miaka 2 hapa. Leo hii yupo Wydad.
Sikiliza. Azizi ni kweli alisaini miaka miwili. Sawa? Alisaini mkataba wa miaka miwili na mpaka anaondoka Young Africans ni mkataba ambao mmoja umbakia. Unaelewa vizuri? Kwa hiyo ni kwamba mchezaji akiwa na mkataba ndio aruhusiwi kuondoka kwenye klabu kwa mujibu wa utaratibu na sheria na kanuni. Anaruhusiwa. Si ndio? Na ndio maana Aziz ana management yake.
Sasa mbona unakataa kwa Max? Mbona unakataa kwa Max?
Kwa Maxi?
Mbona unakataa?
Hasa kwa Max nakataa kwa sababu ni taarifa ya uvumi, mimi mkataba wake nimeuona, ndio yale yale nasema kwenye mkataba wa Faisal kuna mikataba miwili. Kuna mkataba wa Faisal na Azam, mkataba wa Azam na Yanga, kwa sababu Faisal hakutoka Yanga free agent.
Aliuzwa.
Sio, unaelewa vizuri? Mtu atoka uchochoroni ndio mtakuja kukumbuka kila siku. Haya haya. Hii dabi imeumbua watu hapa sasa hizi. Masini yote hoi. Unaelewa vizuri? Kwa mimi ninachokuambia ni uhalisia.
Mtakuja kupata laana.
Huyo chawa huyo adili na ligi yao ya Ghana. Na mimi nimeona ni watu wanazungumza, oh si nini wewe sikiliza wewe.
Mtakuja kupata laana.
Hakuna mtu ambaye hajakaa darasani. She hatujaokotwa from nowhere tu tumeletwa hapa, haiwezekani. Medeama chali. Sijui nini chali. Si she promote ligi yenu. Yule si chawa tu anatumia, sisi tunamjua, tunajua kila kitu. Tunajua kila kitu, anadanganya nani?
Bwana, ukijiona una fiti pale TFF kachukue fomu bwana.
Fomu ya kufanyaje?
Ya urais wa TFF.
Kwa sababu ya nature ya maisha yetu tuko nao sisi. Mimi ni mtu wa kusema ukweli. Mtakubali ukweli.
Sema.
Na hata hivyo sina mpango mimi katika masuala ya uongozi pale. Sifikiri hata kidogo. Unajua kuna watu wengine sisi watu wengine ni kuangalia wapi sawa, wapi hawajakaa sawa. Mahali ambako tulikuwa tumefika, tena umenikumbusha kitu kizuri sana. TFF inahitaji mabadiliko ya utendaji wa uadilifu. Leo ilifika mahali mpaka online mnapangiwa kazi za kufanya. Online mnaambiwa mkapeleke usajili wenu wale TCRA. Online mfika mahali mnaambiwa msimoji mtu fulani. Yaani kisa utapata nini? Utanyimwa kitabu cha kuingia uwanjani.
Hizi taarifa umezipata wapi kaka?
Ninazo.
Kutoka kwa nani?
Ninazo.
Sisi mbona hatuna wenyewe?
Wewe si ndio miongoni mwa ambao ulipigwa mkwala?
Na nani?
Unafaa hujui hapa?
Mimi ni chuma cha Mjerumani kutoka Kishamba Media. Huwezi kunipiga mkwala.
Wewe tena. Chumba cha nyumbani ni kimoja tu. Unataka ujipendekeze hapa.
Usinitie majaribuni kaka.
Majaribuni wapi? Wewe si ndio uliambiwa usije kunioji mimi, sio wewe?
Sijapigwa mkwala na mtu yoyote. Na nani?
Sikiliza, tunahitaji mabadiliko makubwa, watu wajue majukumu yao. Mfano kama wakati Yanga wampeleka barua Nini ampeleka invoice. Kuna kauli nyingine zilitoka hazikuwa sahihi, na hata nyewe mlipandisha. Tunaposema media officer ni kuilinda taasisi kwa uweledi mpana sana.
Sisi tunawapa ili nyinyi mchambue.
Unaelewa vizuri? Yaani wewe unataka kuilinda taasisi. Yes, tumepokea wala hakuna shida. Wamesemaje? Tutakaa tutazungumza.
Sasa hilo sio kosa langu mimi niliyepandisha.
Sikusemi kwamba ni kosa kupandisha. Najaribu kuangalia media personality. Yaani hawa ma-PRO wetu, namna kuweza kujidefend taasisi, kuzifanya zionekane hazina makando makando. Huwezi ukasema hatuwezi kuandika barua kama barua ya posa, she, haiwezekani.
Ni mfano tu kaka.
Wamehusika watu wengine. Wewe kazi yako ni kutoa tu taarifa.
Ni mfano tu.
Sawa, na mimi sijakataa, lakini haikuwa sahihi ile kauli. Sijui alizungumza nani, lakini si haikuwa sahihi.
Watu wameitwa wakapigiana hesabu hiyo kwa nini anaondoka.
She, nisikilize. Hakuna kupigana hesabu. Umeshaletwa invoice, iangalie. Unawadai? Iangalie. Hivi wewe umeletewa nini invoice ya kulipa ada ya mwanao? Kuna mazungumzo. Wewe soma hapo. Kuna mid term, kuna nini unataka kulipa? Lipa mid term, unataka kulipa nini? Lipa kapumzike. Oh, unajua mwanao atafeli. Unaelewa vizuri? Mtu akikuletea platform invoice, iangalie nataka nini. Mzigo wewe, ini deni, weka hela. Tusifike huko. Huu mpira wa Tanzania mpaka hapo ulipofika sio kwa nguvu ya TFF na bodi ya ligi peke yake. Hapana. Ni kutokana na wadau wa vilabu wakina DSM, wakina Mo hawa na wengine, waandishi wa habari, wachambuzi. Huu mpira umeenda hapa sio kwa bahati mbaya, nguvu kubwa imetumika kutoka maeneo mengi,
Hata mimi nitaji kaka.
si ndio? Kwa hiyo huu mpira Kishamba amehusika, si ndio? Media zote zimehusika. Asitokee tu mtu uko from nowhere anafanya maamuzi anavyojisikia, haiwezekani. Wanipata vizuri? Lakini bila kumaliza, bado nalia na Murtaza Mangungu, aheshimiwe. Simba wamsikilize.
Umeamua kuwa chawa wake.
Na nini? Nazungumza ule uhalisia, ametimiza majukumu yake kama mwenyekiti kwenda Ikulu.
Okay.
Kwenda Ikulu.
Sawa, tumalize na swali la kizushi. Kati ya golikipa na mabeki wake, nani anapaswa kupewa clean sheet?
Kimsingi mimi kwangu napenda kuangalia sana save. Kwa nature ya mpira wetu sisi ulivyo, unaweza kukutana na timu hata isikushambulie. Inacheza kwa kujilinda mwanzo, tena kujilinda kizamani. Hasa ukimhesabia mtu clean sheet, naona kwangu ni mambo ya kihuni tu. Mimi natamani uniambie save ngapi kama wenzetu Ulaya. Golikipa amekuwa na save. Michomo kwa kuwa michomo. Clean sheet za mabeki. Clean sheet za mabeki. Mwanzo mwisho uwanja umeinama. Kipa anakuwaje bora? Ubora wa kipa. Kwani Onana alipotoka Italy, alipokuja Man U, kule sasa yuko bora kule. Save za kule, na hata bado ana save zake, lakini angalia mapungufu aliyokuwa nayo. Tukajua clean sheet za kule za mchongo. Kwa nini? Huko watu wanajipitia tu. Makosa yake binafsi ya kutosha. Kuna makosa ya golikipa ya kwake binafsi, kuna makosa as a team, kuna makosa as a group. Unaelewa? Lakini mimi kwangu jibu ni moja tu. Yaani hata mabeki wenyewe kuwapa clean sheet naona uvivu.
Clean sheet unampa nani?
Clean sheet nafuta kabisa.
Au ya timu nzima?
Hakuna clean sheet.
Timu nzima.
Yaani siwezi kukupa clean sheet hujashambuliwa. Huu ni wenda wazimu mchana kweupe. Clean sheet hujashambuliwa? Haiwezekani. Clean sheet shambuliwa. Tazama, unaona kama Musa Kamara. Hii michuano ya Confederation. Unakuja kuona amefanya save ngapi? Au mechi ya vilabu bingwa duniani ambayo umeiona hii Amerika. Angalia golikipa wa Ahly alichokifanya, unasema yes, save zile za kutosha. Ile ni clean sheet clear, unaweza kusema. Save za golikipa.
Golikipa wa Miami unaona kabisa yes. Unapa clean sheet za ovyo, mtu atajashambuliwa. Mimi nafuta, simpi mtu yoyote. Futa kabisa.
Bwana fresh bwana.
Asalamu alaykum.
Sawa, mimi nilikuwa na chuma cha Mjerumani hapa Ibrahim Ambokile ambaye yeye ameelezea vitu vingi sana pale tulipoianzia dabi ya Kariakoo, sakata lake la Young Africans, TPLB, TFF pamoja na watani zake Simba Sports Club. Hatimaye sakata hilo limetamatishwa na Juni 25 bwana, dabi ya Kariakoo tunaenda kuishuhudia pale uwanja wa Benjamin Mkapa, endapo dabi hiyo itapangiwa kupigwa katika uwanja ule. Mimi naitwa Morris, nyuma ya kamera niko na director Moji na hii ni Kishamba TV.